Jambo la nne ni dhabihu binafsi alizofanya. Dhabihu binafsi alizofanya, personal sacrifices. Nehemia anahoji, mtu kama mimi niliyefanya dhabihu hizi. Ukiangalia vizuri utagundua kwenye sura ya kwanza na sura ya pili ni kwamba Nehemia alikuwa ni mtu wa cheo. Kwa hiyo ameacha cheo ikulu, ameacha hadhi yake, ameacha heshima yake, akaja kuja kujenga kuta, alafu akimbie. Nehemia ameacha vyote, ameacha vyakula, ameacha treatment ya hadhi ya juu sana. Nehemia ameacha heshima zote alizokuwa nazo kule Shushani ngomeni kwa ajili ya jukumu moja. Kwa hiyo amejidhabihu. Nehemia amefunga na kuomba kwa miezi kama 5 hivi akiombea hii mission. Jiulize nyakati ambazo ulikuwa unafunga na kuomba. Kuna nyakati ulikuwa unakesha. Kuna nyakati ulikuwa unaenda mlimani unaombea hiyo ndoa. Kuna nyakati ulikuwa unaenda mlimani unaombea hilo kanisa. Kuna nyakati ulikuwa unaenda mlimani unaombea familia, unaombea kazi hiyo. Halafu unakuja unataka kuquit. Nehemia anasema no, no, no. Nimedhabihu, nimetoa kila kitu. Imenigharimu kila kitu kuwa hapa. Itanigharimu kila kitu kuendelea kuwa hapa. Ninakumbuka mzee David Oyedepo alisema kanisa hili limegharimu damu ya Yesu kuwa hapa, na kanisa hili limegharimu damu yangu kuwa hapa. Maana yake nini? Maana yake nimedhabihu, nimejidhabihu. Angalia watu wote waliojidhabihu wako tayari wafie hapo. Ukiona hauko tayari kudondosha uhai wako hapo, ukiona uko tayari kukimbia, uyaache mambo yajiendee yenyewe, basi kaa ukijua inawezekana haujajidhabihu bado kama inavyotakiwa. Lakini niko hapa kuleta changamoto. Hata kama umenunua tu kitu fulani kuwezesha hiyo kampuni, sasa unadhani ulinunua ili ukimbie? Unadhani yale maombi yote ilikuwa ni maombi kwa ajili ya kukuongezea kasi ya kukimbia? Nataka nikuchallenge mtu wa Mungu, wewe sio mkimbiaji, wewe ni mjenzi. Nehemia anajua hii sacrifice, hii dhabihu niliyofanya, haya maombi niliyoomba, haya sio maombi ya wakimbiaji, haya ni maombi ya wajenzi. Kwa hiyo mtu kama mimi sitakimbia. Bwana Yesu na akusaidie sana. Bwana Yesu na akusaidie sana. Nataka nikuonyeshe ya kwamba aina hii ya mtu anajua sina muda wa kupoteza. Sina muda wa kupoteza. Nikipoteza muda, ninapoteza dhabihu ambayo nimeitoa. Na nataka ujue ya kwamba Yeremia alisafiri umbali wote huo kijiografia kutoka Shushani ngomeni kuja Yerusalemu kujenga kuta. Hakusafiri kote huko kushuhudia kushindwa. Sasa waza hata wewe umetoka eneo fulani la kijiografia, umesafiri kutoka mkoa fulani, ulisema unaenda mkoa fulani, lugha gani ulitumia? Inawezekana ulitumia lugha ya kwamba unaenda kutafuta maisha. Inawezekana ulitumia lugha ya kwamba unaenda kuanza biashara. Inawezekana ulitumia lugha ninaenda kupanda kanisa. Lugha yoyote, ninaenda kuripoti kazini. Je, unadhani umesafiri umbali wote huo kuja kushindwa? Unadhani ulipanda basi ili uje ushindwe? Unadhani ulipanda ndege ili uje ushindwe? Hapana. Wewe sio mtu wa kukimbia. Wewe sio mtu wa kushindwa. Nisikie ukisema amina katika jina la Yesu. Wewe hujaja kushindwa. Ninakumbuka wakati fulani, wakati ninajifunza masuala haya ya kuendelea kukaa, kubaki kwenye lengo, niliwahi kukutana na mfano wa mwanariadha mmoja wa Kitanzania, Anaitwa John Stephen Akhwari. Alikimbia riadha za Olympics mwaka 1968. Na wakati anakimbia, ukienda kwenye mtandao wa YouTube, ukiandika tu John Stephen Akhwari utamuona. Wakati anakimbia akapata jeraha kwenye mguu wake, na ni jeraha ambalo lilimuumiza sana. Wakati anaendelea kukimbia akawa kama hawezi tena kukimbia. Kwa hiyo wakaja watu wahudumu ambao wanatakiwa kutoa huduma ya kwanza na kumpatia matibabu, wakasema tupatie huduma ya kwanza. Wakampatia huduma ya kwanza, akaendelea kukimbia huku jeraha lake linatoa damu, anakimbia, anakimbia. Wakaja wakamwambia, wewe huwezi tena kukimbia, tukubebe. Na kwamba, na unajua ukibebwa katikati ya mashindano ni kwamba ni kama vile ukukimbia. Akawaambia hivi, sikilizeni, nchi yangu haikunituma safari ya maili 5,000 kuja kuanza kukimbia. Nchi yangu ilinituma kuja kumaliza mbio. Kwa Kiingereza alisema hivi, my country did not send me 5,000 miles away to start the race, but to finish the race. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, haujatoka mkoa uliotoka to start the race. Haujatoka wilaya uliotoka kwenda hiyo wilaya uliopo sasa hivi kwenda kuanza race. Umeenda kumaliza, umeenda kujenga, umeenda kutimiliza, umeenda kukamilisha. Kwa hiyo hatuondoki mpaka kuta zimesimama na zimesimama kwa ukamilifu. Hatujatumwa kushindwa, tumetumwa kukamilisha. Na huo ndio uwe ukiri wako katika jina la Yesu. Na jambo la tano tunaenda. Jambo la tano baada ya kuangalia dhabihu ni moyo wa ujasiri na ushujaa. Moyo wa ujasiri na ushujaa. Ni kina nani ambao hawakimbii? Ni watu wenye moyo wa ujasiri na ushujaa. Kuwa na moyo wa ujasiri na ushujaa kama aliyokuwa nao Nehemia ni kama kufa ganzi hivi. Ni mtu ambaye hausikii tena maumivu. Ni mtu ambaye hausikii tena hatari. Ni mtu ambaye hausikii tena vitisho. Ni mtu ambaye hauogopi hata mauti. Ni watu ambao wanasema come whatever may. Moyo wake umekufa ganzi. Ni watu ambao wako tayari kukesha kwa ajili ya jambo hilo, wako tayari kulowesha miguu yao kwenye maji kwa ajili ya jambo hilo, wako tayari kulala kwenye miti kwa ajili ya jambo hilo, wako tayari kuumwa na kila aina ya mbu kwa ajili ya jambo hilo, wako tayari maumivu ya namna yote, mioyo yao imekufa ganzi. Na mimi nataka nikupe changamoto, mtu wa Mungu, ili ufike mahali pa kusema mtu kama mimi nikimbie, mahali pa kuhoji, lazima uupeleke moyo wako mahali pa kufa ganzi.